As we prepare to usher in the servant of the Lord to bring us the word. Ezekiel 31, verse number 1. Now it came to pass in the 11th year, in the third month, a month like this, on the first day of the month, a day like this, that the word of the Lord came to me. A day like this, a word came. And we know that once the word lands, haiachi mtu akiwa the same. It changes things. When God wants to change your life, he releases a relevant word. If you catch that word, ulitendee kazi, that is where we get genuine transformation. Remember, you are in the altar of solutions, Turning Point Church, where there are turnarounds. Lives are being turned around on this altar. These leaders you see here, some of them, when they joined this commission, their lives were not good, including myself. But God turned my life around. So as the word lands, ipo vitu tu inabandika, inakukoroga, and it sets you on a solid platform, and your life changes and things turn around. So I want you to make a prayer right now. Lift up your hands and tell God, Father, speak to me today. That word that you have destined for me to grab from this service, may I not miss it. That one word ambayo itanibadilishia everything, ambayo itabadilisha my situation, may I not miss that one word. That word that will bring a divine encounter in your life. Let it be this day where God is going to release that word. God comes to those who are prepared. So take this time and prepare your heart. Tell God, Father, I've opened my heart. I'm ready to hear from you. I'm ready to receive from you. My heart is open, oh God. Speak to me today. May I not walk out of this place empty. May I not walk out of this place the same way I entered those gates. Let something be dropped in my heart. Something to change my life. Something to transform my situation. Something to set me high above where I'm supposed to be. Father, I pray that you are going to open our hearts. You are going to open our hearts, oh God, that we may receive that portion that you have destined for us today. Father, we bless your name and we honor you, Jehovah. Thank you, awesome God, because you're going to speak to us in the name of Jesus. Let's celebrate Jesus as the man of God steps in. Sir, welcome.
Thank you so much. Thank you so much, Pastor Ken. Let's appreciate Pastor Ken this morning.
Amen.
Glory, glory to God. Amen, amen.
Amen.
Let's celebrate this wonderful team. Come on, let's celebrate them.
Tusherehekee kundi la maajabu. Amen.
You are special. You mean so much to me as well as this commission in Jesus' name.
Tuwasherehekee. Amen. Amen.
Let's appreciate Pastor Susan.
Tumsherehekee Pastor Susan.
This wonderful lady taught us very powerfully in the morning.
Thank you, sir. Thank you, sir. Amen.
And I just love the way she does her things.
Glory to
She operates a rare stability.
Amen.
She says deep things without exaggeration.
Glory to God. Amen.
Just let's celebrate her one more time.
Amen. Amen.
I think after me, she's the one that works hard every Sunday.
Amen. Amen.
Let's appreciate her one more time.
Glory to God. Thank you, sir.
Thank you so much. May the Lord bless you for your devotion.
Amen.
In Jesus' name.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Please be seated in God's presence this morning.
Amen. Amen. Amen.
I want to thank God because of every one of us.
Amen. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wetu.
And I know that you're in the right place today.
Na ninajua uko pahali panapofaa leo.
Just a quick reminder.
Kumbusho tu la haraka.
From Wednesday, Apostle Isaac and a team from the US, they will be here.
Kuanzia Jumatano Mtume Isaac na timu kutoka Marekani watakuwa hapa.
And on Sunday, Apostle Isaac will be preaching from this altar.
Na Jumapili Apostle Isaac atakuwa akihubiri kutoka kwa haya madhabahu.
Amen.
Amen.
Now, he has requested together with the team
Sasa ameomba pamoja na kile kikundi
His greatest support he's expecting from this church.
ya kwamba anatarajia ushabiki mkubwa kutoka kwa hili kundi.
So on Thursday from 9:30 to 12:30,
Kwa hivyo Alhamisi kuanzia saa 3:30 asubuhi
everyone is invited at Chosen Generation.
kila mmoja amealikwa pale kanisa la Chosen Generation.
That is Thursday, Friday,
Alhamisi, Ijumaa,
for the morning hours.
masaa ya asubuhi.
But from Thursday again, in the evening, there will be a crusade and a revival meeting that will be ending at 8 at night.
Kutakuwa na mkutano wa revival pia jioni ambao utakuwa unaisha saa 8, saa 2.
So the meetings will be held at Chosen Generation.
Kwa hivyo mikutano itafanyika pale kanisa la Chosen Generation.
All my leaders, you must not let me down.
Viongozi wangu tafadhali msiniangushe wote.
Make sure you show your good face there.
Tafadhali hakikisha umeonesha huo uso wako mzuri hapo.
Hallelujah.
Amen.
And I believe we are going to have a great time.
Na ninajua tutakuwa na wakati mzuri.
Another thing, from the 22nd of April,
Jambo lingine, kuanzia tarehe 22 Aprili,
Bishop Goodluck Kiara will be in Turning Point Church.
Bishop Goodluck Kiara atakuwa hapa kanisa la Turning Point Church.
The Vine will be here.
Kundi la The Vine la waimbaji litakuwa hapa.
Saxophonist Dickson Maige will be here.
Yule mcheza kinanda mkubwa Dickson Maige atakuwa pia hapa.
And John Lisu will be here.
Na yule mwimbaji ambaye anajulikana John Lisu atakuwa hapa.
So can I request you to quickly pledge to give your substance towards the success of the April conference?
Kwa hivyo nitakuomba kwa haraka utoe nadhiri yako ndiposa tuone kufaulu kwa lile kongamano.
If you can be able to pay the air ticket for John Lisu from Dar es Salaam, you can just write a piece of paper and say, I'll handle the air ticket. If you want to handle the hotel for Bishop, for John Lisu, whoever, just write. If you want to give 50,000, you want to give 20,000, you want to give 10,000, or whatever number of amount of money you want to give, please write me a piece of note right now. Right now.
Tafadhali andika kijikaratasi cha nadhiri yako kama unataka kulipa ndege, kulipa hoteli, najua uko na karatasi.
Go ahead. Go ahead. Do that. Do that. I'm sure you have a piece of paper. If somebody next to you does not have a paper, you can just give them a piece of paper right now.
Kama mtu aliye karibu na wewe hana karatasi, tafadhali mpe karatasi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We like to prepare early.
Tunapenda kujitayarisha mapema.
We don't want to prepare the last minute.
Hatutaki kutayarisha dakika ya mwisho.
Let me have that offering, one of the offering bags put here so that you will bring that note yourself right here quickly.
Wacha tuwe na kile kikapu kije hapa ili tuandike haraka haraka.
So you write the amount,
Kwa hivyo utaandika zile fedha,
then you write your phone number and your name.
alafu utaandika jina lako na namba yako ya simu.
Quickly do that in the name of Jesus.
Tafadhali fanya hivyo katika jina la Yesu.
As you do that, I am persuaded,
Tunapofanya hivyo, nimeshurutishwa, shawishika.
shall we see this month, it is going to be great.
Huu mwezi utakuwa mwezi mwafaka mzuri sana.
It's going to be special.
Utakuwa mwezi spesheli sana.
Are you writing?
Je, unaandika?
Are you writing?
Unaandika?
Please go ahead. Just write something sensible, something glorious,
Tafadhali andika kitu cha maana, cha utukufu, kitu ambacho kina ukarimu mwingi.
something generous. Once you write,
Unapoandika,
we can have maybe Pastor May, would you mind just take this basket and just help me collect those papers?
na Pastor May akichukua hivyo vijikaratasi, nataka kuombea hizo nadhiri.
I want to pray for those pledges. Most of the time I've seen people pledging by faith.
Wakati mwingi nimeona watu wakiandika nadhiri kwa imani,
And I have seen God doing humbling things.
na nimeona Mungu akifanya mambo ambayo
Yeah, kunyenyekeza.
ya kunyenyekeza.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Pastor Ken, you can write for me 50,000.
Pastor Ken, unaweza kuniandikia 50,000 katika jina la Yesu.
In Jesus' name. It's going to be there.
Itakuwa hapo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Just make sure you have handed over your papers and then let me have the basket. Then I'll pray.
Hakikisha umepeana kile karatasi.
No, you are doing it by faith.
Najua unafanya hivyo kwa imani.
Sometimes you just hold yourself Some things, you forfeit. Yes, you forfeit some of your duties to do something glorious.
Wakati mwingine unakosa kufanya mambo ambayo ni majukumu yako ndiposa ufanye kitu kitakatifu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Dan, could you just be touching those strings a bit?
Dan. Amen. Hallelujah.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu. Amen.
We bless you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.
Wewe ni Mungu wetu,
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni Mungu unayeweza. Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Amen. Any one of you, you can stand. If you are not writing, you can just stand as we believe God to provide.
Unaweza. Tunaweza kusimama tunapoamini Mungu.
Thank you. If you have not brought your paper, you can just bring it right now. Thank you, praise team. Thank you. Thank you so much.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Thank you, Jesus. Blessed be the name of the Lord.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana.
Thank you, Jesus.
Unaweza, unaweza Bwana.
Amen. If you get the money,
Ukipata zile fedha,
can Elder Mungai be the one to be receiving? Is that okay, sir?
Elder Mungai atazipokea.
All right. We shall be sending the pledges for the conference to Elder Mungai.
Tutakuwa tunamtumia Mungai zile nadhiri
Yeah, so that admin can continue handling the rest.
ili adikia yale mambo mengine.
Amen. Just lift up your hands.
Tuinue mikono yetu.
Father, we are believing you for a very successful conference. And I pray that the pledges that your people have made, you shall empower them to clear before that day in the name of Jesus. Father, as they make these sacrifices, let your power attend to their needs in a miraculous way in Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Let's celebrate the Lord this morning.
Tusherehekee Bwana asubuhi ya leo.
Amen.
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 Amen. Thank you. Be seated in God's presence.
Asante, tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
And I want you to feel welcomed.
Nataka usikie umekaribishwa.
Expect the Lord to speak to you individually.
Tarajia Bwana akunenee binafsi.
We could be many of us here, but God wants to speak to you individually.
Tunaweza kuwa wengi hapa, lakini Mungu anataka kukunenea wewe binafsi.
Ezekiel 2 and verse 1,
Ezekieli 2 mstari wa kwanza,
the Bible says, Son of man, stand on your feet and I will speak to you.
Biblia inasema, mwanadamu simama kwa miguu yako nami nitasema nawe.
When you stand as an individual,
Wakati unasimama wewe binafsi, unasikia kile ambacho Mungu anakunenea.
you can hear what God is speaking to you. Verse 2 says that the Spirit of God will enter even as I speak to you today.
Mstari wa pili unasema Roho ataingia hata ninapokuwa ninasema nawe.
I pray something mighty will enter into your system as you hear this word.
Naomba kitu kikuu kitaingia katika sehemu yako.
Something transformative, may it be deposited in you in Jesus' name.
Kitu ambacho nitakubadilika kitawekwa ndani yako katika jina la Yesu.
This is our month of living in wisdom.
Huu ni mwezi wetu wa kuishi katika hekima.
This is our month of living in wisdom.
Huu ni mwezi wetu wa kuishi katika hekima.
This subject reminded me that there are two very difficult and very rare messages that I've ever preached since I was born again.
Hii mada ilinikumbusha kuna mada mbili ambazo ni ngumu sana ambazo nimehubiri tangia niokoke.
Like I have always been hesitant to preach about.
Sijakuwa na ujasiri wa kunena kuhusu hayo mambo mawili.
Two things. While others have repeated 30 times,
Wakati wengine wamerejelea mara kama 30, kuna jumbe mbili
there are two messages that I've always been hesitant to teach
ambazo nimeondokea, sitaki kuzihubiri
because I like to preach what I've done.
kwa sababu ninapenda kuhubiri kile ambacho nimefanya.
What I have not practiced, I don't teach.
Kile ambacho sijatendeza kazi sipendi kuhubiri.
Because Ezra 7 verse 8 shows a principle that you read, you understand, then you do before you can teach it.
Ezra 7:8 inaonyesha kanuni ya kwamba unaelewa, unafanya, unapanda, unaelewa, alafu unarudi unaifanyisha kazi.
And I live by that principle.
Na ninaishi kwa ile kanuni.
One message that I took so long to teach
Ujumbe mmoja ambao nilichukua muda mrefu sana kufunza,
was understanding, I think it's 8 verse 7. 8 verse 7, if it is not 7 verse 8.
8:7.
One of the messages is about forgiveness.
Ujumbe mmoja ni kuhusu msamaha.
Okay, you can find that verse for me.
Tutaipata.
The message about forgiveness, I was so hesitant to teach about forgiveness
Ujumbe wa msamaha nilikuwa sina ujasiri wa kuhubiri
because of the number of people who had hurt me.
kwa sababu ya watu wengi ambao walikuwa wamenikosea.
I didn't feel the strength to let them go.
Sikuwa na nguvu, sikupata nguvu ya kuwaachilia,
And I didn't want to teach people what I'm unable to do.
na sikutaka kufunza watu kile ambacho sitaweza kufanya.
So I avoided the message of forgiveness.
Kwa hivyo nikaepuka ule ujumbe wa msamaha.
Another message is this one.
Ujumbe mwingine ni huu, hekima.
Wisdom. Because I had always felt I'm not there.
Kwa sababu nilihisi bado sijafika kipimo.
I was feeling a dimension of foolishness follows me.
Kwa sababu nilikuwa nahisi kipimo fulani cha upumbavu kilikuwa kinanifuata.
And I kept on praying and praying, God, give me wisdom.
Na nikaendelea kuomba, e Mungu nipe hekima.
I ate books.
Nikala vitabu, nikakula vitabu, na nikafikia pahali.
I ate books. And I got somewhere. Not that I have arrived.
Sio kwamba nimewasili,
I'm still a work in progress.
bado mimi ni kazi ambayo inaendelea kufanya.
But this month, the Lord has put this word in my heart.
Lakini huu mwezi Mungu ameweka hili neno katika moyo wangu.
There is somebody who must encounter divine wisdom this month.
Kuna mtu ambaye lazima apatane na hekima ya kiungu huu mwezi.
Because if you do not get it this month,
Kwa sababu usipopata huu mwezi,
pain is awaiting you.
uchungu unakungojea.
Regrets are waiting for you.
Kujuta kuna kungojea.
You're going to have a very difficult life.
Utakuwa na maisha magumu.
But if you get this message and receive the wisdom, your life is going to take a new turnaround.
Lakini ukipata huu ujumbe na upokee ile hekima, maisha yako yatapata mgeuzo mpya.
Let me show us from 1 Kings chapter 3, verse 7 to verse 9.
Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 7 hadi 9.
We are meeting a person called Solomon.
Tunakutana na mtu aitwaye Sulemani.
The Bible says, now, O Lord my God, you have made your servant king instead of my father David. But I'm a little child. I do not know how to go out or come in.
Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo, tusijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia.
Verses 8.
Mstari wa 8.
And your servant is in the midst of your people whom you have chosen, a great people too numerous to be numbered or counted.
Na mtumwa wako yuko katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Verse 9.
Mstari wa 9.
Therefore, give to your servant an understanding heart to judge your people, that I may discern between good and evil.
For who is able to judge this great people of yours?
Kwa hivyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa wako walio wengi?
Solomon is saying, God, you have given me a great privilege, a great mandate, a great destiny.
Sulemani anasema Mungu umenipatia fursa, umenipatia nafasi, umenipa kazi kubwa,
But I do not know how to go out or how to come in.
lakini sijui nitakavyotoka na nitakavyoingia.
I don't have the requisite information
Sina zile habari ambazo ninahitaji kuwa nazo
to excel in the office that you have given me.
ili niweze kunawiri katika ile ofisi ulionipa.
Hear me, brethren.
Hebu sikiza wapendwa,
We are all eligible for greatness.
sisi sote tunaweza kuwa wakuu,
But for you to achieve that, there is a dimension of wisdom to be able to get there.
lakini uweze kupata hayo kuna hekima ambayo lazima upate ndiposa ufike hapo.
A lot of people are aborting their destiny, and it's not Satan who is responsible.
Watu wengi wanaavya siku zao ama hatima yao, na sio shetani ambaye amefanya hiyo kazi.
It is the lack of wisdom.
Ni kukosa hekima.
Ecclesiastes 10 and verse 15.
Mhubiri 10 mstari wa 15.
The labor of the foolish weareth them all, for they know not how to get into the city.
Kazi ya mpumbavu inamchokesha kwa sababu hajui jinsi atakavyoingia katika mji.
He has a city to enter,
Ako na mji wa kuingia,
but he does not know how to get in there.
lakini hajui vile atakavyofika huko.
So he lives in the villages.
Kwa hivyo anaishi katika vitongoji
Just because he has lacked a certain information.
kwa sababu kuna habari ama ujumbe ama jambo ambalo asilojua.
It is my prayer this month
Ni ombi langu huu mwezi
that knowledge you need,
ya kwamba ufahamu unaohitaji,
that insight that you need
huko kujua unakohitaji
to enter your city destiny,
ili uingie katika mji wako wa hatma,
may you encounter it this month in the name of Jesus.
upatane nao katika huu mwezi katika jina la Yesu.
So, brethren, my prayer is this.
Kwa hivyo ombi langu wapendwa ni hili,
First of all, you must understand your degree of foolishness.
ya kwamba uelewe kipimo chako cha upumbavu kwanza.
And stop saying you are wise when you are operating ignorance.
Uache kusema wewe una hekima wakati unaishi katika kutojua na upumbavu.
Now, this is going to be bitter pill.
Hii itakuwa ni dawa ambayo ni chungu,
Because many of us, we think we are wise.
kwa sababu wengi wetu tunadhani tuna hekima.
We overrate ourselves.
Yaani tunajiweka katika kipimo ambacho hatuko.
Do you know every place where you suffered,
Unajua pahali pote ambapo uliteseka
it is ignorance that was in charge?
ni kwa sababu ya kutojua, wewe kutotaka kujua.
Whether it is getting in marriage or getting out of marriage,
Iwe kuingia katika ndoa ama kutoka ndani ya ndoa, ni kwa sababu ya kutojua kulikupelekesha.
it was ignorance that was riding you. Whether it's about finances or not,
Iwe ni juu ya fedha ama la,
it is ignorance that was in duty.
ni kutojua, kutofahamu ambako kulikuongoza.
Esau sold his birthright because of foolishness.
Esau aliuza haki yake ya mwana wa kwanza kwa sababu ya upumbavu.
His negotiation skills were too low.
Yeye alijaribu kuongea lakini kiwango chake kilikuwa chini.
When he met a wiser person,
Wakati alipokutana na mtu mwenye hekima zaidi,
he sold his future for a bowl of soup.
aliuza siku zake za usoni kwa bakuli ya supu.
And the wise was able to buy the whole future and 22 blessings of the firstborn for just a bowl of soup.
Na yule mwenye hekima alinunua siku za usoni na baraka 22 kwa bakuli moja ya supu,
By reason of foolishness in Esau,
kwa sababu ya upumbavu ndani ya Esau.
he attracted a season. He was told that you shall be serving the wise. You shall be serving your brother.
Alivutia msimu wa kutumikia ndugu yake ambaye ni mwenye hekima kumliko.
An employee that God intends to be an employer must be graduated this month in the name of Jesus.
Yule ambaye ameandikwa Na anatakana kuwa mwajiri, lazima ainuliwe huu mwezi katika jina la Yesu.
An investor who is becoming a business person, graduate into that investor level this month in the name of Jesus.
Mwekezaji ambaye anatakikana kufika hicho kipimo afike hapo katika jina la Yesu.
Receive the wisdom of God this month in the name of Jesus.
Pokea hekima ya Mungu huu mwezi katika jina la Yesu.
Now, our key verse will be coming from the book of Proverbs chapter 4, verses 5 to verse 9.
Andiko letu mwongozo litatoka katika Mithali 4 kuanzia 4 hadi 9.
From 5. Let's begin 5 to verse 9.
Kuanzia 5 hadi 9.
Now, please follow me very clearly.
Tafadhali nifuate kwa umakini.
The Bible says, get wisdom.
Jipatie hekima.
Now, that's a command.
Hiyo ni amri, sio wazo.
It's not a suggestion. In that crisis that you are, get wisdom.
Katika hiyo hali ulio ngumu, pata hekima
And things will change.
na mambo yatabadilika.
It's a command.
Ni amri.
Get wisdom.
Pata hekima,
Get understanding.
jipatie ufahamu.
Now, let me first of all differentiate between knowledge, understanding, and wisdom.
Wacha nitofautishe kuhusu hekima, kuelewa na ufahamu.
When we talk about knowledge,
Wakati tunapoongea kuhusu ufahamu,
knowledge is accumulations of facts and information.
ni kuweza kupata mambo mengi, kuweza kupata taarifa.
Taarifa. Understanding is knowing about that information.
Kuelewa ni kujua kuhusu ile taarifa.
Wisdom is correct application of that information and that fact.
Hekima ni kufanyisha kazi kwa njia iliyo sawa ya ile taarifa ambayo umepata.
So no matter how much you have accumulated over the years,
Kwa hivyo haijalishi yale yote ambayo umeweza kupata ama kuwekeza hiyo miaka yote, mpaka uifanyishe kazi, basi bado wewe sio mwenye hekima.
until you apply it, you are still not wise. Wisdom is application.
Hekima ni kufanyisha kazi.
There are people who say they are doctors, but if they inject you, they add another problem in your life.
Kuna watu ambao hujiita madaktari, lakini akikudunga sindano anakuongeza shida ingine kwa maisha yako.
They have the knowledge,
Wako na ufahamu,
but applying it correctly,
lakini kuifanyisha kazi vilivyo wanafeli.
they are failing. There are people who have gotten married,
Kuna watu ambao wameoa ama kuolewa, lakini hawana hekima ya,
but they don't have the wisdom for marriage. So they are destroying each other in marriage.
kwa hivyo wanaharibiana moja na mwingine katika ndoa.
Wisdom is application
Hekima ni kufanyisha kazi,
of wisdom, of knowledge.
kufanyisha kazi ufahamu.
Papa David Oyedepo says, since he married,
Papa David Oyedepo husema tangia aoe
they have never quarreled with his wife.
hawajapata kupigana kelele yeye na mkewe.
He says, I'm not blind.
Anasema mimi si kipofu, mke wangu si kipofu, kwa nini nimkanyage miguu yake?
My wife is not blind. Why should I step on her toes? He says before he married, he received a 7-point wisdom
Kabla aoe alisema alipokea hekima pointi 7
that runs his marriage hitch-free.
ambazo zinaongoza ndoa yake pasipokuwa na makorofishano.
But please don't get angry at me.
Tafadhali usinikasirikie.
Say, I receive wisdom.
Sema napokea hekima.
Say, I receive wisdom.
Sema napokea hekima.
All right. So, get understanding. Do not forget nor turn away from the words of my mouth.
Usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Forsake her, do not forsake her, and she will preserve you. That is, do not forsake wisdom, for she will preserve you. Love wisdom, and she will keep you.
Usimwache hekima naye atakusitiri, umpende hekima naye atakulinda.
Verse 7, wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. And in all you are getting, get understanding.
Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Verses 8.
Mstari wa 8.
Exalt wisdom and she will promote you. She will bring you honor when you embrace wisdom.
Umtukuze hekima naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia.
Verses 9.
Mstari wa 9.
Wisdom will place on your head an ornament of grace. Wisdom will give you a crown of glory. She will deliver to you.
Hekima atakupa neema kwa kilemba kichwani, hekima naye atakukirimia taji la uzuri.
So quickly notice in those verses that we have read,
Tafadhali tambua katika tuliposoma ya kwanza,
number one, wisdom requires intentional pursuit.
hekima inataka kufuatilizwa, kufuatwa kwa kumaanisha.
You cannot get wisdom accidentally.
Hauwezi kupata hekima kiajali.
It is intentional pursuit.
Lazima ujitolee mhanga kutafuta.
Solomon gave 1,000 sacrifices.
Sulemani alitoa dhabihu 1000 na akaomba.
And he prayed. He said, God, you have given me an office, but I have a foolishness that will ruin this office.
Akasema, Mungu umenipa ofisi lakini nina upumbavu ambao utaharibu hiyo ofisi.
He was intentional.
Alimaanisha.
Husband, have you ever asked God to give you wisdom to leave that wife of you, to live with wisdom with your wife?
Je, mume umeomba hekima ya kujua jinsi utakavyoishi na mke wako kwa hekima?
Parents, have you ever asked for wisdom to be able to guide your children?
Wazazi, mumeomba hekima ya kuweza kuwaelekeza watoto wenu?
Pastors, have you prayed for God to give you wisdom to carry that calling with wisdom?
Je, wachungaji, umeomba hekima ya kuweza kuendeleza huo wito kwa hekima?
I mean, we have seen every manner of foolishness active around.
Tumeona upumbavu ukifanyisha kazi hapa na pale.
We have seen a father leaving his wife and children and goes takes another woman and begins to take care of another man's children while his own children are suffering.
Tumeona baba akiacha mke na watoto anaenda kuchunga mke na watoto wa mwingine.
We have seen people taking debts and they lose their shambas, they lose their cars for taking a loan.
Tumeona watu wakichukua madeni na wanapoteza shamba zao, gari zao kwa sababu ya kuchukua deni.
Understand that wisdom requires intentional pursuit.
Tafadhali elewa ya kwamba hekima inataka kumaanishe kuifuata, kuitafuta.
It is one of my daily prayers.
Ni ombi langu la kila siku.
Oh God, give me wisdom.
Ee Mungu, nipe hekima.
How do I get into this city?
Je, nitaingiaje katika huu mji?
How do I handle this issue?
Je, nitashughulikiaje hili jambo?
What is the answer?
Jibu ni lipi?
What strategy will I use?
Mikakati ipi nitakayotumia?
I remember I once had this very serious case. One of my pastors changed the name of the church without telling me.
Nakumbuka wakati mmoja mchungaji mmoja wa kanisa alibadilisha jina la kanisa pasipo kunieleza.
Mobilized intercessors to pray for me to die.
Akapata waombezi waende waniombee nife.
And organized how he was going to beat me up physically.
Na akapanga vile watanichapa ya mwili.
Not that he could do it because I'm a better boxer than him.
Sio kwa sababu angeweza, kwa sababu mimi nina pia ndondi kumliko.
Hallelujah.
Hallelujah.
But when I was confronted with that issue, I asked God, how do I go about this?
Lakini nilipopatwa na hilo jambo, nilimuuliza Mungu, je, nitalishughulikiaje?
And the Lord told me, do nothing.
Na Mungu akanieleza, usifanye chochote.
Because wisdom is not inactivity.
Kwa sababu hekima si eti kukosa kufanya kazi,
Sio kujishughulisha.
sio kujishughulisha,
It is doing the right thing.
ni kufanya jambo linalofaa.
God told me to do nothing.
Mungu aliniambia usijishughulishe.
Meanwhile, my pastors were saying, no, this cannot happen.
Wachungaji wangu wanasema hapana, haiwezekani.
I remember Bishop saying, the Constitution says this.
Nakumbuka askofu akisema maandiko yanasema hivi, lazima tuchukue ardhi yetu kutoka
We must get back our land from him.
He must return the instruments.
Lazima arejeshe vyombo.
I told him, no, God told me to not do nothing.
Nikamwambia Mungu aliniambia nisifanye chochote.
So wisdom, you pursue it intentionally.
Kwa hivyo hekima unaifuatiliza kwa maanisha.
Why do people marry the wrong person?
Kwa nini watu wanaoa ama kuolewa na mtu ambaye asiyefaa?
Because they are just emotional. They are not wise.
Kwa sababu hawa wanafuata hisia, sio hekima.
Wisdom will allow you to vet every required necessary area.
Hekima itakuuliza uangalie masharti ama mambo yanayohitajika kuangaliwa.
Let me tell you, I told you this before, both success and failure, they are predictable. You can tell before they happen.
Kupata kunawiri ama kufeli utaweza kujua kabla yatendeke.
You can look at a person and say, this one is going to regret very soon.
Utaangalia mtu useme huyu atakuja kujuta hivi karibu.
That is why at times you tell somebody who is wise, you say, I've fallen in love with so and so, and say, no, you have fallen for pain.
Mtu ambaye ana hekima ukimwambia nimependa fulani anakuambia hapana.
The wise know it.
Yule ambaye ana hekima anajua.
But the foolish say, no, my heart, my heart, I love, I love.
Lakini mpumbavu anasema hisia yangu, moyo wangu nakupenda.
The Bible says the prudent foresee evil and they hide.
Biblia inasema walio na hekima wanaona uovu na wanajificha.
But the foolish, they pass on to destruction.
Lakini wapumbavu wanakimbia na wanaharibiwa.
Have you met people who told you, I had been told, I've been warned?
Ulikutana na watu ambao walikuambia niliambiwa, nilikuwa nimepewa onyo.
In your path of destiny, they are wise people.
Katika njia yako ya hatima
They are people who are wisdom banks who always point out. They tell you, no, you cannot do this. You cannot go there. You cannot do that. All these things, they are meant to help you.
kuna watu ambao wana hifadhi ya hekima ambao wanakuongoza, watakusaidia.
Number two thing that I need you to see from those verses.
Ya pili ambayo nataka uone kutoka kwa hayo maandiko,
Wisdom is a preservative.
hekima inalinda.
You will be preserved. Wisdom is as a guardian.
Hekima ni ulinzi, ni mlindaji, anakulinda.
You will be preserved from disgrace.
Atakulinda kutoka kwa aibu.
You will be preserved from error.
Utalindwa kutokana na kufanya makosa.
You'll be preserved from destruction.
Utalindwa kutokana na uharibifu.
Number three, wisdom is the principal thing.
Ya tatu, hekima ndiyo kitu muhimu.
It ranks above wealth.
Kiko juu ya utajiri,
It ranks above talent.
kiko juu ya vikarama.
Wisdom is the principal thing.
Hekima ndiyo kitu muhimu sana.
So go for wisdom.
Kwa hivyo kimbilia, tafuta hekima.
That is why Solomon chose wisdom.
Ndiposa Sulemani alichagua hekima.
And God told, because you have chosen wisdom,
Na Mungu akamwambia, kwa sababu umechagua hekima, hata yale mengine yote yatakuja.
even the rest, they will come. Wisdom is the principal thing.
Hekima ndicho cha muhimu sana.
Number four, wisdom is a promoter or a marketer, if you like.
Ya nne, hekima inakuonyeshana,
Ama inakupigia debe, inakufanyia yeah, you become more marketable.
inakupigia debe, unajulikana.
You know, in discussions when you speak foolishness, people say,
Wakati ukiongea upumbavu watu wanakuambia, hey, wacha tulia.
But when you speak wisdom,
Lakini unaponena hekima
they say, this one, this is the one.
wanasema huyu ndiye huyu.
This week I had a meeting. I was called by a certain board meeting.
Wiki hii niliitwa na bodi fulani, wakaniuliza swali na nikajibu.
So they asked me a question. And I answered. And they said, what have you been doing outside of this board?
Wakauliza, kwa nini hujakuwa kwa hii bodi, umekuwa wapi?
They said, we need you.
Wakasema tunakuhitaji, lazima uwe katika hii bodi.
You must be in this board. Then this very week, I had a meeting. I was speaking to the principals of secondary schools from Nyatike, North Sub-County there.
Nilikuwa naongea na wakuu wa shule kutoka Nyatike sub county wiki hii,
And I was ministering to them on stress management and retirement plans.
Na nilikuwa ninaongelesha kuhusu stress na vile ambavyo wataweza kuretire vizuri.
And they say, man, what you have taught,
Wakasema kile umetufunza,
your age does not show, because what is coming out is not your size.
kwa sababu kile kinachotoka ndani yako hakikukai.
Wisdom is a promoter.
Hekima. Hekima inakupigia debe.
They said everywhere they'll be meeting, they will now forward my name.
Wakasema kila pahali watakuwa wanakutana, watakuwa wanapeana jina langu.
Give Jesus a hand of praise.
Tumpatie Yesu mkono wa sifa.
It is wisdom not to be jealous.
Ni hekima kutokuwa na wivu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So true elevations comes from wise living.
Kwa hivyo kuinuliwa kwa kweli kunatokana na maisha ya kuishi kwa hekima.
Do you know, and let me speak this especially to those people who've been applying for me to be their husband. Let me reply live to you that why I've not answered, it is wisdom that is informing me to be silent.
Wale ambao wamekuwa wakipeana application niwe mume wao, ni hekima ambayo imeniambia ninyamaze.
Yeah. I don't want to give anybody false hope.
Sitaki kumpatia mtu yote matumaini ya uongo.
I'm not ignoring you.
Mimi sikupuuzi, hekima inaongea.
Wisdom is speaking. Hallelujah.
Hallelujah.
And then number 5,
Ya tano,
when you know what you want,
unajua wakati unapojua unachotaka, kama hakiko hapo, haupelekwi chenga chenga.
if it is not there, you are not distracted. True or false?
Ukweli uongo? Ukweli.
All right.
Amen.
Number 5, wisdom crowns a person.
Ya tano,
It is a decorator.
hekima ni taji, inakupamba,
It beautifies.
inakupatia urembo, inafanya mrembo.
So at times, our ugliness is sponsored by our ignorance.
Kwa hivyo kutokaa vizuri kwetu sisi hatupendezi kwa sababu ya kutojua, kutotaka kujua.
Wise people are very attractive.
Watu ambao wana hekima wanavutia, wanavutia sana, kwa sababu anaponena unataka kusikiza.
They are very attractive. Because when they speak, you want to listen. But there are people when they speak,
Lakini kuna watu wakati wanaponena unaanza kuomba, damu ya Yesu,
you begin to pray. Oh, the blood of Jesus. Cleanse my heart.
safisha moyo wangu, damu ya Yesu, chukua mawazo yangu, kwa sababu upumbavu unanena.
Oh, blood of Jesus. Take over my mind. Because foolishness is speaking. I did one crazy thing
Nilifanya jambo moja ambalo la kichaa sana miaka iliyopita.
years ago. I gave Pastor Grace about 1,000 shillings.
Nilimpatia Pastor Grace shilingi 1,000, sitasahau.
I'll never forget that. It was around 97 or 98.
Ilikuwa mwaka wa 97, 98.
I gave her to go do shopping.
Nikampatia aende afanye shopping.
She did the shopping and came back.
Akafanya shopping na akaja.
So I followed.
Kwa hivyo nikafuata.
Sponsored by foolishness.
Nikiongozwa na upumbavu.
I asked her,
Nikamuuliza,
what and what have you bought?
umenunua nini na nini?
The money that you have brought back is too little.
Yaani umeleta vitu vichache sana.
Oh man, Pastor Grace, bless her heart.
Pastor Grace, Mungu ambariki.
She took a piece of paper, documented every little thing, including matchbox.
Akachukua karatasi, akaandika kila kitu mpaka kiberiti.
And the change, it was exactly what she had brought back.
Na ilikuwa kabisa kile ambacho alileta.
So as she was giving me that account,
Alipokuwa ananipatia ile hesabu, akasema tangia leo kuwa unanunua vitu, usikawai.
she said, going forward, be doing shopping. Never. What do you think I did?
Unaona kama nilifanya nini?
So I suddenly discovered that was foolishness at work.
Nikatambua huo ulikuwa upumbavu ukifanya kazi.
And I said, I'm sorry.
Nikasema nisamee, pole pole.
The way I've been struggling,
Unajua vile nimekuwa niking'ang'ana.
just forgive me. You don't have to get there.
Nisamee, usifike hapo.
It is wisdom to apologize when you are wrong.
Ni hekima kuomba msamaha unapokosea.
Otherwise, you will be ugly instead of being decorative.
Hautakuwa umepambwa, utakuwa mtu ambaye hapendezi.
Wisdom is a decorator.
Hekima inapamba.
Wisdom is a decorator. Anywhere you are, when you are wise, you'll be decorated.
Ukiwa pahali popote, ukiwa mwenye hekima unapambika.
Didn't I tell you how I was invited in a conference in Zambia?
Sikuwakumbusha wakati nilipoalikwa pale Zambia,
And I was ignored for the first 4 days because of my size.
nilipuuzwa siku za 4 kwanza kwa sababu ya kipimo changu.
I mean, if I'm the biggest right now,
Kama mimi ndiye sasa ukiniangalia mimi niko mkubwa sana.
what size do you think I was 2005?
Unadhani nilikuwaje mwaka wa 2005?
I didn't even have a suit.
Sikuwa hata na suti.
But I was matching a shirt and a tie.
Nilikuwa navaa shati na tai ambazo zinapelekana.
And I've gone to an international meeting representing two countries.
Na nimeenda mkutano miwili nikiwakilisha mataifa mawili.
I was representing Tanzania and representing Kenya.
Nikiwakilisha Tanzania na Kenya.
They looked at my size.
Wakaniangalia umbo langu.
Even when it came to eating,
Hata ilipokuja ifika kula, mimi sikuwekwa pale high table.
I was not put on the high table. So I was so angry.
Nilikasirika.
Why are these people doing this to me?
Kwa nini hawa watu wananifanyia hivi?
I was so busy.
Mimi nilikuwa najishughulisha.
Then the last day, they asked a question.
Alafu siku ya mwisho wakauliza swali.
And they demanded everybody must answer.
Na wakataka kila mtu ajibu.
The representative from Zimbabwe was the first. The question was, how do we increase money in church?
Swali lilikuwa tutaongezaje fedha kanisani?
The representative from Zimbabwe said, people should be taught the blessings of giving.
Wa Zimbabwe akasema watu wafunzwe baraka za kutoa.
South Africa said, people should be taught the curses of not giving.
Afrika Kusini akasema basi wafunzwe laana za kutotoa.
Some other nation said, those who don't give, when they die or when they need to be wedded, let the church put their hands off.
Mataifa mengine akasema asiyetoa wakati wa mazishi, wakati wa ndoa, tusishughulike.
Then I was asked, what sayest thou?
Alafu nikaulizwa, je, wewe wasemaje?
So I said, I beg to differ with all your opinions.
Nikasema naomba kutofautiana na hoja zenu zote.
And I could see the bishops, who is this young man differing with their points?
Nikaona maaskofu akiniangalia, ni nani wewe?
I told them, there is a law that says, such as I have, give I unto you.
Kuna sheria inayosema vile nilivyo navyo basi ninakupa wewe.
So I told them that if I don't have, even if you teach me the blessing, I will still not give.
Kama sina, hata ukinifunza baraka bado sitatoa.
If I don't have and you teach me the curses, I will still not give.
Hata kama ukinifunza kuhusu laana na sina, sitatoa bado.
If you refuse to wed me and I don't have, I will still not give.
Ukikataa kunifungisha ndoa kwa sababu sina, bado mimi sitatoa.
So I told them, I believe the church must teach the members how to make money before they ask them how to give.
Nikawaambia ninaamini kanisa lazima lifunze washirika jinsi ya kutengeneza pesa kabla ya kuwafunza kutoa.
The bishop, they say, what did you say?
Askofu akasema ulisemaje?
There was one very sanguine, talkative bishop. He said, what did you say?
Askofu mmoja alikuwa anaongea sana, akasema akaacha, akaangalia kama kila mtu amesikia.
He stopped eating and was looking at everybody whether they had. That bishop was the one that was to take the second last session.
Huyo askofu ndiye alikuwa anachukua kipindi kilichokuwa kinafuata.
He said, sir, what is your name?
Akamuuliza, Bwana, jina lako nani?
Remember, we have been together.
Kumbuka tumekuwa pamoja, yani jina langu hata halijulikani.
My name meant nothing until wisdom decorated me.
Mpaka hekima ikanipamba.
I pray for you this month.
Na kuombea huu mwezi,
May wisdom begin to decorate you
wacha hekima ianze kukupamba katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And I took that session and I preached my heart out.
Na nikachukua ile hatima na nikahubiri moyo wangu wote.
Things happened powerfully.
Mambo yakatendeka kwa nguvu.
The last session, the whole conference, they said they want that Kenyan to preach.
Kipindi cha mwisho kongamano lote wakasema tunataka yule Mkenya ahubiri.
The host said no.
Yule ambaye alikuwa ametualika akasema Hapana.
For the first time there was demonstration in the conference.
Mara ya kwanza wakainua matawi katika kongamano.
People packed and left. They said, if it is not the Kenyan,
Watu wakaondoka wakasema kama isili Mkenya hatupotezi wakati wetu.
we don't have to waste our time. May wisdom decorate you.
Wacha hekima ikupambe.
So next time, my daughters, my youth, somebody comes and says, you are beautiful, I want to marry you.
Vijana wangu, binti zangu, mtu akisema wewe wapendeza nataka kukuoa, usichore chochote kwenye ardhi pale.
Draw nothing on the ground. Stop watching birds.
Wacha kuangalia, kutizama ndege.
Squarely get clear answers.
Atafuta majibu unayohitaji.
What is your vision?
Je, maono yako ni yepi?
Stop looking at me. What is your vision?
Wacha kuniangalia, maono yako ni yepi?
Because two cannot go together except they be agreed.
Kwa sababu wawili hawawezi kupelekana wasipokubaliana.
Don't be confused by being called oxygen. You know you are not.
Usichanganywe kwa sababu ya kuitwa hewa, wewe sio hewa.
Don't be confused by being called angel. You know you are not an angel.
Usichanganywe kwa kuita malaika, wewe si malaika.
Use wisdom.
Tumia hekima.
Find out, what does he want with you?
Je, jua anataka nini na wewe?
Does he consider you a souvenir?
Je, anakuona kama kitu ambacho kiko hapo kuwekwa urembo tu?
You know, selfish.
Maselfi mingi mingi.
See my angel.
Hebu ona malaika wangu.
Or does that person see you as a value addition?
Ama huyo mtu anakuona kama kitu ambacho kinamuongeza dhamana.
Because some people are so wounded, they are looking for a nurse.
Unajua watu ambao wameumia wanatafuta mtu wa kuwaponya,
But they come to you in form of they want to marry you.
lakini wanakuja kwako wanataka kukuoa.
Some of them have suffered cooking. They want a chef.
Wengine wameteseka kupika, wanataka mtu wa kuwapikia, lakini wanakuja wanakuambia wanataka kukuoa.
But they come telling you they want to marry you. Find out what is his mission in your life.
Tafuta jua. Je, tume yake maishani mwako ni gani?
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, I am coming to you.
Ninakuja kwako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Do like this. Hallelujah.
Sema hallelujah.
Are you receiving wisdom right now?
Je, unapokea hekima sasa?
Have you ever wondered why two people seated together can be shouting at each other?
Umejua kwa nini watu ambao wamekaa pamoja moja na mwingine wanapiganiana ama wanapigiana kelele moja na mwingine?
Oh, why did you do this?
Kwa nini ulifanya hii?
Don't ask me that question.
Usiniulize, wanapigana, wanapigana.
When wisdom is not at work,
Wakati hekima haifanyi kazi, unaona haya madhihirisho.
you see those manifestations. When wisdom is in charge,
Wakati hekima inasimama,
I will let you express all your points.
nitaacha utoe hoja zako zote.
Once you are done, I have taken your argument.
Unapomaliza, nimechukua hoja zako, nimechukua sababu zako, ninaona maono yako,
I've taken your reasons. I can see your perspective. And now I can give a rebuttal.
na sasa mimi nitakurudishia.
Wisdom is in charge.
Hekima imesimama, inaongoza.
Every spirit of foolishness disappear in the name of Jesus.
Amen.
Now, I know this word is going to work on you heavily.
Najua hili neno litakufanyia kazi kwa nguvu.
I have a prayer.
Niko na ombi.
President Nyerere,
President Nyerere
he said, foolishness is like a gift.
alisema upumbavu ni kama zawadi.
He said, there's a difference between being foolish and being ignorant.
Alisema kuna tofauti kati ya kuwa mpumbavu na kutoelewa, kutofahamu.
Kuna tofauti kati ya kuwa mjinga na kuwa mpumbavu.
Kuwa mjinga na kuwa mpumbavu.
Okay? Mtu mpumbavu ni kama mbilikimo, hawezi akarefuka. Lakini mjinga amepungukiwa maarifa. Akipata maarifa anakuwa mwenye hekima. Is that understandable?
Amen.
The Bible says
Biblia inasema
that the foolish, if you put them in a mortar and pound them with a pestle, that foolishness will not still come out.
ya kwamba huo ujinga hautatoka, hata upumbavu hautatoka.
Upumbavu, upumbavu.
None of you is foolish in the name of Jesus.
Hakuna yeyote ambaye ni mpumbavu katika jina la Yesu.
And therefore, I believe what you've been operating is a special case of ignorance. And by this information, wisdom is being deposited in you in the name of Jesus.
Hekima inawekwa ndani yako katika jina la Yesu.
Now, what is wisdom?
Je, hekima ni nini?
Number one, wisdom is the ability to foresee consequences.
Ya kwanza, hekima ni kuweza kuona yatakayotokea baadaye.
Very important.
Ya muhimu sana.
Wise people think all the way to the end.
Watu wenye hekima wanafikiria mpaka pale mwisho.
They don't think now.
Hawafikiri sasa.
They think tomorrow.
Wanafikiria kesho, wanafikiria miaka 10 inayokuja.
They think 10 years to come. When you begin to project far ahead,
Wakati unapoanza kuwa na upeo wa mbali, hiyo ni hekima.
that is wisdom. That is wisdom.
Hiyo ni hekima.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
If you can see far ahead
Kama unaweza kuona mbali
and make an informed decision now,
na upate kuwa na mambo ambayo unafahamu sasa, uamuzi huo ni hekima.
that is wisdom. When somebody is doing nothing now,
Wakati mtu hafanyi kitu sasa,
wisdom will tell you in future, the problems you have created today, they are multiplying.
hekima itakwambia siku za usoni shida ulizonazo sasa zitaongezeka.
You build your tomorrow now.
Unajenga kesho yako sasa.
That is wisdom.
Hiyo ni hekima.
You cannot stay at home doing nothing, year in, year out, and you are still claiming scriptures.
Hauwezi kukaa nyumbani pasipo kufanya chochote mwaka nenda mwaka rudi, na bado unatangaza maandiko.
Oh God, you are the maker of great.
Ee Mungu, wewe ndiye unaifanya wakuu, na kupokea ukuu wangu, naita ukuu wangu.
I receive my greatness. I call my greatness. I am great.
Mimi ni mkuu, mimi najitangaza mimi ni mkuu.
I declare myself great. It is ignorance that is sponsoring those declarations.
Huo ni upumbavu ambao unakuongoza.
Kutojua.
Kutojua.
Foolishness, upumbavu.
Foolishness, kutojua.
Okay? I need you to differentiate the two.
Amen.
All right? Praise God.
Amen.
Number two, what is wisdom?
Yep. Hekima ni nini?
It is discipline to choose long-term good over short-term pleasure.
Ni tabia ama jambo ambalo linakuongoza kuchagua mambo mazuri badala ya kitu ambacho ni cha kukufurahisha kwa muda mrefu.
For example, somebody will want to engage in premarital sex now
Kwa mfano mtu atataka mfanye ngono sasa
because the hormones are informing the person to go for it.
kwa sababu hisia zinamuongoza, lakini hekima
But wisdom will play that thing all the way to the end.
itacheza hiyo picha mpaka pale mwisho.
You will think about soul tie.
Utawaza kuhusu kushikamanishwa nafsi,
You will think about grieving the Holy Spirit.
utawaza kuhusu kumhuzunisha Roho Mtakatifu,
You will think about betraying your honor.
utawaza kuhusu kulaani heshima yako,
And you will ignore that short-term pleasure
na utapuuza hiyo furaha ya muda mfupi
because you have a long-term goal.
kwa sababu uko na malengo ya muda mrefu.
That is wisdom.
Hiyo ni hekima.
Number two.
Ya pili,
Number three, the wisdom is the maturity to respond instead of react.
hekima ni kule kukomaa, kujua utakapofanya kitendo ama ukose kujishughulisha.
You just know, what do I say in this matter?
Je, unasema nitasemaje katika hii hali?
Somebody gave a prophecy to me.
Kuna mtu ambaye alinipatia unabii.
That's a prophecy.
Unabii.
Say the Lord told them, you're going to be this.
Akaniambia, Bwana Mungu aliniambia utakuwa hiki, utakuwa hiki, utakuwa hiki.
You're going to be this. You're going to be this. I said this with all humility.
Ninasema haya nikinyenyekea sana.
I prayed and told God,
Nikaomba nikamwambia Mungu,
if you want to do anything for me,
kama unataka kunifanyia chochote niambie,
tell me. Your servant heareth.
mtumishi wako anasikia.
Don't go tell somebody I don't know
Siambie mtu ambaye simjui kunihusu, kwa sababu sitasikiza.
about me, because I won't listen. So every time somebody comes and says, God is saying, God is saying, God is saying, I saw you, I saw you.
Mtu akija akisema Mungu anasema nilikuona, nilikuona,
instead of rejecting or denying or hurting that person,
badala ya kukataa ama kumuumiza huyo mtu,
wisdom advises me to say, Jesus is Lord.
hekima inaniongoza kusema Yesu ni Bwana.
I don't discuss.
Mimi siongei, mimi si
I don't argue. I respond by saying, Jesus is Lord.
ninasema Yesu ni Bwana.
Or I say, God is faithful.
Ninasema Mungu ni mwaminifu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
I don't ask, where were you in the prayer mountain? Were you fasting? Why? No. Wisdom tells me, just say, God is faithful.
Hekima inaniambia sema Mungu ni mwaminifu.
Wisdom is the maturity to respond.
Hekima ni kule kukomaa kwa kuweza kujibu vizuri.
It's very rare for me to come and correct what I say,
Mimi ni nadra sana kuja kukosoa nilichosema,
because I think a lot before I say.
kwa sababu ninatafakari sana kabla ya kukisema.
And number 4, what is wisdom?
Cha nne, hekima ni nini?
It is the grace to act in alignment with God's will.
Ni neema ya kufanya kazi sambamba na neema ya Mungu.
Please understand that when you operate the grace to work in alignment with the will of God,
Tafadhali elewa ya kwamba unapofanyisha kazi kufanya sambamba na neema ya Mungu,
God is the all-wise God.
Mungu ndiye Mungu mwenye hekima yote.
So when you are doing things in his will, you are literally in the highway of wisdom.
Kwa hivyo unapofanya mambo katika mapenzi yake, uko katika njia kuu ya hekima.
Let me show you something before I give you a few sources of wisdom.
Wacha nikuonyeshe kitu kabla nikuonyeshe chanzo cha hekima.
James 3 verse 17.
Yakobo 3:17.
James chapter 3 and verse 17.
Yakobo 3:17.
The word of God defines for us the wisdom of God, what it is.
Neno la Mungu linatufafanulia hekima ni nini.
Inasema, but the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, then gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
So the wisdom that we are going to be learning is going to be pure.
Kwa hivyo hekima ambayo tutajifunza itakuwa ni safi,
That is, it will be free from selfish motives.
haitakuwa na matamanio ya kujipenda.
It is the wisdom that is peace-loving.
Ni hekima ambayo inapenda amani,
That means it actively pursues harmony.
ya kwamba inamaanisha kutafuta amani.
You are not out to wreck relationships.
Hauko hapo kuleta vurugu katika uhusiano.
This wisdom is gentle and considerate.
Hii hekima inaelewa,
That means it is reasonable. It is not rigid or harsh.
haina fitina, haiko ngumu roho.
This wisdom is submissive,
Hii hekima imenyenyekea,
meaning it is open to reason.
ya kwamba imefunguka kuweza kuongea mmoja na mwingine,
It is willing to yield to truth and to listen to others.
imejitolea kusikiza wengine na kusikiza ukweli,
It is full of mercy.
imejaa rehema,
That means it is compassionate and forgiving toward the weak.
imejaa rehema na inasamehe walio wadhaifu,
And then it has good fruit.
alafu iko na matunda mema,
It is productive in good works.
inazaa matendo mema,
It is beneficial.
inafaidi,
And then it is impartial.
alafu haipendelei upande wowote.
That means it is consistent and fair.
Basi haipendelei, inashikilia vizuri,
And then it is sincere.
alafu ina uwazi
That means without hypocrisy.
pasipo kujifanya unafiki.
Unafiki. Hallelujah.
Hallelujah.
Let me show you the quickly 5 sources of wisdom.
Wacha nikuonyeshe hekima tano za hekima, vyanzo tano vya hekima.
Vyanzo, vyanzo. Because perhaps you are saying, man of God, I have understood. Show me, how do I access wisdom?
Je, nitapataje hekima, mtumishi wa Mungu?
Number 1,
Ya kwanza,
God himself.
Mungu mwenyewe.
God is the source of wisdom.
Mungu ndiyo chanzo cha hekima.
Proverbs 1 verse 7.
Mithali 1:7.
The Bible says, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction.
Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima adabu.
So, the fear of the Lord triggers the manifestation of wisdom.
Kumcha Mungu kunafanyisha kazi kudhihirika kwa hekima.
Simply say, to fear God is to hate evil.
Yaani kumcha Mungu ni kudharau uovu.
When we say, I have the fear of God,
Wakati naposema ninamcha Mungu,
it means I hate evil.
ya kwamba ninadharau maovu.
James 1 verse 5.
Yakobo 1:5.
If any of you lacks wisdom,
Kama mmoja wenu atapungukiwa na hekima,
let him ask of God, and who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him.
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
That if you discern you don't have wisdom,
Ya kwamba ukitambua ya kwamba hauna hekima, enda kwa Mungu.
go to God. The way I've gone to God 1,001 times.
Vile nimemwendea Mungu mara 1001.
God, give me wisdom
Mungu nipe hekima niweze kuongoza watu wako.
to lead your people. Give me wisdom, Lord, to be as an altar of solution.
Nipe hekima Bwana kuwa
Mother,
madhabahu ya suluhisho.
I ask for wisdom.
Ninaomba hekima.
It is the first source of wisdom.
Ni vyanzo vya kwanza cha hekima.
Number two, scriptures.
Ya pili, maandiko.
This is the second source of wisdom.
Hiki ndicho chanzo cha pili cha hekima.
Psalms 19 verse 7.
Zaburi 19 mstari wa 7.
Psalms 19 and verse 7.
Zaburi 19 mstari wa 7.
These scriptures, they make the simple wise. The Bible says, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia hekima mtu asiye nayo.
Notice that it makes wise the simple.
Hebu tambua ya kwamba inafanya walio rahisi kuikua, humtia hekima mtu asiye nayo.
Humtia hekima mtu When you are simple, it means you are ignorant.
Wakati mtu haujui.
That's why my life is so unique, because I've read the Bible so many times.
Ndiposa maisha yangu ni ya utofauti kwa sababu nimeisoma Biblia mara nyingi sana.
And I have come up with so many principles that are my consideration in real life experiences,
Na nimepata kanuni ambazo zinaniongoza katika maisha ya uhalisi.
making me appear wiser than I actually am.
Inanifanya niwe mwenye hekima hata zaidi ya nilivyo.
So scripture is the source of wisdom.
Maandiko ni chanzo cha hekima.
The law of the Lord makes people wiser.
Sheria ya Bwana inafanya watu wawe wenye hekima.
2 Timothy 3 verse 16 to 17.
Timotheo wa pili 3:16-17.
This word is profitable to teach you, to rebuke, to correct, to train you in righteousness,
Hili neno linaweza kukukosoa katika haki,
so that you are thoroughly equipped for every good work.
ili uwekezwe kwa kazi yote nzuri.
Number 3 source of wisdom.
Ya tatu, chanzo cha hekima.
I'm giving us 5, then we finish.
Natupatia 5 alafu tumalize.
Number 3 is the relational source.
Ya tatu ni mahusiano, chanzo cha mahusiano.
Wisdom is not acquired in isolation.
Hekima haipatikani ukiwa umekaa peke yako tu.
It is mediated through other people.
Inapatikana kupitia kwa watu wengine.
That is why you cannot isolate yourself
Kwa hivyo hauwezi kujiweka tu kando alafu ujiite mwenye hekima.
and call yourself wise. No, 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 no.
Hapana, hapana.
There are people who have acquired wisdom by relationship with their parents.
Kuna watu ambao wamepata hekima kwa sababu ya mahusiano na wazazi wao.
The book of Proverbs is framed as a father's instruction to his son.
Kitabu cha Mithali kimeandikwa kama agizo la baba kwa mwanawe.
Understand that the family unit is the first school of wisdom.
Elewa kwanza, familia ndiyo chuo cha kwanza cha hekima.
Proverbs 1 and verse 8.
Mithali 1 mstari wa 8.
Your mama, your daddy, they know things you do not know.
Baba yako, mama yako anajua mambo ambayo haujayajui.
You might be more learned than them.
Unaweza kuwa umesoma kualiko, unaweza kuwa umetembea kualiko,
You might be more traveled than them. But they have advantage over your youth.
lakini wanajua mambo mengi kuhusu ujana, zaidi ya ujana wako.
They have seen more before you came.
Wameona mengi kabla hujafikia hapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is why it is ignorance for a parent to be arguing with his or her children.
Kwa hivyo ni kutojua mzazi kupingana na mwanawe.
When you are a wise parent, you don't argue with your children.
Wakati wewe ni mzazi mwenye hekima, haupingani pingani na watoto wako.
If they decide to do something you know that is wrong,
Wakifanya kufanya kitu ambacho unajua ni kibaya, unawaambia hicho kitakuumiza, lakini nakuamini.
you tell them that one will hurt you. But I believe in you. So let them go. Get hurt.
Wacha waende waumizwe, wakati huo mwingine watasikiza.
Next time they will listen. The first school of wisdom is from the family.
Chuo cha kwanza cha hekima ni kutoka kwa familia.
So your wisdom is not acquired in isolation.
Kwa hivyo hekima haipatikani ukiwa tu peke yako.
You can get wisdom from elders and mentors.
Unaweza kupata hekima kutoka kwa wazee na wanaokuongoza, wanaoelewa sana.
Proverbs 12 and verse 15.
Mithali 12 mstari wa 15.
The way of a fool is right in his own eyes, but a wise man listens to a counsel and a wise.
Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
You will listen.
Utasikiza.
Every listener ends up being a wise person.
Ambaye anasikiza hatimaye huwa mwenye hekima.
You can also get wisdom under relational source from friends.
Unaweza pia kupata kutoka kwa mahusiano na marafiki.
Yes, you can get from friends.
Unaweza kupata kutoka kwa marafiki.
Proverbs 13 and verses 20.
Mithali 13 mstari wa 20.
He who walks with the wise will be wise,
Ambaye anatembea na wenye hekima basi atakuwa mwenye hekima,
but the companion of fools will be destroyed.
bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
There are people who have ruined their life because their association was wrong.
Kuna watu wameharibu maisha yao kwa sababu mahusiano yao yalikuwa mabaya.
This is your month of living in wisdom.
Huu ni mwezi wako wa kuishi katika hekima.
May you receive wisdom.
Hebu pokea hekima.
May you receive wisdom.
Pokea hekima.
May you receive wisdom in the name of Jesus.
Pokea hekima katika jina la Yesu.
Number 4, source of wisdom is experiential source.
Cha nne, chanzo cha nne cha hekima ni mambo ambayo umeweza kuyajua kwa uzoefu.
Kwa uzoefu. Wisdom can be gained by paying attention to the world around yourself.
Hekima utaipata kwa kumakinika kujua yale yanayokuzunguka,
From patterns around your life.
kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako.
You can look around and you learn wisdom.
Unaweza kutazama tazama na ujifunze hekima.
You learn wisdom.
Ujifunze hekima.
I know of a testimony that was given from this altar.
Ninajua ushuhuda ulitoka katika haya madhabahu.
Somebody just heard one of us give a certain sacrifice.
Mtu mmoja alisikia mmoja wetu alitoa dhabihu tu,
And somebody got inspired to do the same.
na mtu mwingine akapata shurutisho akafanya hivi na akapata ushuhuda kama huo.
And they got a similar testimony. Just recently,
Hivi karibuni
Mr. Eunice brought me her passport
Minister Eunice aliniletea pasipoti yake
and said, Daddy, I want you to pray for this passport.
na akasema, baba, nataka uiombee hii pasipoti.
I prayed for the passport.
Nikaiombea hiyo pasipoti, nikaitisha visa kwa hiyo pasipoti,
I demanded visas on that passport. I demanded cross-border travel.
Kutembea kutoka kwa nchi moja hadi nyingine.
3 weeks after, somebody calls and says, I'm ready to sponsor everything needed to leave Africa.
Wiki 3 baadaye mtu akapiga simu akasema niko tayari kukushughulikia kila kitu utoke Afrika.
I gave that testimony on her behalf.
Napeana huu shuhuda kwa niaba yake.
One of us was seated
Mmoja wetu alikuwa ameketi chini wakati nilipokuwa natoa huo ushuhuda.
as I was giving that testimony. Frederick Kiarie.
Frederick Kiarie.
The following Sunday, he brought his passport.
Jumapili iliyofuata akaleta pasipoti yake.
He said, Daddy, when I heard Minister Eunice's testimony, I knew what I'm going to do.
Akasema, baba, niliposikia ule ushuhuda wa Minister Eunice nikajua kile nitafanya.
Here is my passport.
Hii ni pasipoti yangu.
Pray what you prayed.
Omba kile uliomba.
I prayed.
Nikaomba.
As I speak with you, he is in London.
Ninaponena nawe ako London. Hallelujah.
Brethren, you can get wisdom
Wapendwa, unaweza kupata hekima
through observation.
kupitia kutazama, kuona.
So open your eyes and learn.
Fungua macho yako na jifunze.
Learn.
Jifunze.
Psychology tells us that when a lady sees another pregnant lady
Saikolojia inatuambia wakati mama dada anapomwona mwingine akiwa amebeba ujauzito
whose impregnator ran away,
ambaye yule aliyempachika mimba alitoroka, hawatajifunza.
they will not learn. They will also get pregnant.
Hey, watapata mimba.
That's psychology.
Hiyo ni saikolojia
That people are hesitant to learn by observation.
ya kwamba watu hawana haraka kujifunza kwa kutazama, kuona.
How many of you have ever heard that experience is the best teacher?
Wangapi wamejua ya kwamba experience,
Uzoefu.
uzoefu ndiye mwalimu bora sana.
Let me correct that.
Wacha nitafafanua.
Experience is the worst teacher.
Uzoefu ndiye mwalimu mkatili mbaya sana.
Can you imagine if somebody had a road accident,
Hebu jua kama mtu akipata ajali ya barabarani, alivunja mikono yake na miguu yake,
broke his hand and his leg, then he comes with crutches to you
alafu anakuja kwako akichechemea,
and tells you, don't be driving very fast.
anakwambia usikuwa unaendesha gari haraka sana.
This is the result of driving reckless.
Hii ndio matokeo ya kutembea, ya kuendesha gari pasipo.
Then you say, no, forget it.
Unasema sahau, mimi nitakuwa naendesha gari vile nataka.
I'll be driving the way I want. So you drive recklessly, then you break your leg and your hand.
Unaendesha vibaya, alafu unavunja mikono yako na miguu yako, alafu unasema hakika naamini.
Then you come and say, I agree. I pray for you.
Ninakuombea,
Learn by observation.
jifunze kwa kutazama, kujua.
Learn by observation.
Jifunze kwa kutazama.
Do you know why I'm very different? Yet I came from a dysfunctional family.
Je, unajua kwa nini mimi ni wa tofauti na nilitoka familia ambayo haikuwa inafanyisha kazi?
I observed.
Nilitazama, niliangalia.
My dad would not speak to my mom kindly.
Niliangalia baba yangu alikuwa haongei na mama yangu mapenzi.
He only spoke under the influence of alcohol.
Aliongea tu wakati alipokuwa amelewa,
And the things that were coming out,
na mambo yaliyokuwa yanatoka kwa mdomo wake yalikuwa mambo yasingeandikika.
they were unprintable. The few printables, he was saying, my name is Bruce Mackenzie equals Kiamuria Farm.
Yale ambayo yangeandikika alikuwa ana
The next thing you say, Choroni Akuku. Oh man, we would be beaten. One time he took my brother, he lifted him up and put him on the cooking pot.
tungechapwa. Wakati mmoja alichukua ndugu yangu akamweka ndani ya sufuria pa.
I observed that with my young mind.
Nikaangalia hayo na mawazo yangu madogo.
One time he cooked muratina, that local Kikuyu brew.
Wakati mmoja alipika moratina, hiyo chang'aa ya Wakikuyu,
He gave me a full kettle.
akanipatia kibirika mzima, birika.
He said, by the time I come back, I want you to have downed the whole thing.
Akasema nikirudi nataka ukuwe umebugia, umekunywa yote.
In my young mind,
Katika mawazo yangu madogo
I said, he wants me to be like him.
anataka nikuwe kama yeye.
I was in class 5.
Nilikuwa darasa la 5
And he wanted me to drink a whole kettle.
na alitaka ninywe birika mzima.
I took that kettle as soon as he left, I poured it down.
Nikachukua hiyo birika nikaimwaya chini.
I told my grandmother,
Nikaambia nyanya yangu,
I want to make sure I am asleep. By the time he comes, tell him you don't know what happened to me. I slept very early.
Akija umwambie mimi nililala mapema, hujui kilitendeka nini, ili afikirie nilikunywa ile pombe yote.
So that he will think I downed the whole kettle. I observed.
Niliangalia, nilitazama na nikanenea dada yangu, nikamwambia
And I spoke to my sister. I told her, when I will grow up, I will not be like my father.
nitakapokuwa mtu mkubwa mimi sitakuwa kama baba yetu.
I will love my wife.
Mimi nitapenda mke wangu,
My children will be happy to see me.
watoto wangu watafurahi kuniona, kwa sababu kila wakati alipokuja
Because every time he came, we all spent our nights in the coffee plantation.
sote tulikimbia kwenda kulala pale kwenye kahawa.
Nobody would talk when he's home.
Hakuna mtu ambaye angeongea wakati alipokuwa nyumbani.
And that is why, unfortunately, when he died, we say, wow, thank you, Jesus.
Na ndiposa kwa bahati mbaya alipokufa tukasema asante Yesu, tulifurahia.
Can you imagine? We were so happy. We felt God has helped us.
Tuliona Mungu umetusaidia ya kwamba tunaweza kupumua.
That now we can breathe. I observed that.
Mimi nilitazama hayo
So I speak kindly to my children. I spoke kindly to my wife. I still intend to be kind to my next wife because I observed and I received wisdom.
kwa sababu niliangalia na nikapokea hekima.
Observe things around you.
Angalia mambo yanayokuzunguka.
Let me show you something very interesting.
Wacha nikuoneshe kitu ambacho kinafurahisha sana.
In Proverbs 6 verse 6.
Katika Mithali 6:6 utapenda hii.
Oh, you will love this. Proverbs 6 from verse 6.
Mithali 6 mstari wa 6.
The Bible says,
Biblia inasema,
go to the ant, you sluggard.
ewe mvivu mwendee chungu
Ama siafu kipenda.
ama siafu,
Consider her ways
zitafakari njia zake ukapate hekima.
and be wise. That go observe.
Enda umwangalie, mtazame.
How you see, one notices there is food
Mmoja anaona kuna chakula
and releases a certain chemical
na anaachilia kemikali fulani kuita wengine ya kwamba kuna njia hapa, kuna suluhisho hapa kwa shida yetu.
to call the others that there is a way out. There is a solution for our crisis. Okay, let's go on verse 7.
Mstari wa 7,
Look at that.
angalia mstari wa 7.
Verse 7. Which having no captain or overseer or ruler.
Kwa maana yeye hana kiongozi wala msimamizi wala mkuu.
Verses 8.
Mstari wa 8,
Provides her supplies in the summer and gathers her food in the harvest.
lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
He lives in abundance.
Anaishi katika utele.
So go there and observe.
Kwa hivyo enda pale na utazame,
How does that small minute thing survive?
yani kitu kale kadogo kanaishije.
Go observe.
Enda utazame, angalia.
There is wisdom you can learn by observation.
Kuna hekima ambayo unaweza kujifunza kwa kutazama.
I have observed people who are addicted to debts.
Nimeangalia watu, nimetazama watu ambao maisha yao ni ya deni.
I know their problems.
Ninajua shida zao.
Now, if I want to borrow a loan,
Kama ninataka kuomba fedha, kabla sijachukua zile fedha, lazima nijue vile nitakavyorudisha.
before I take that loan, I must know how I will repay. If I don't have a way of repaying, I will not take that loan.
Kama sina njia ya kurudisha, basi sitachukua ile loan.
We made that principle in our house 2001.
Tulifanya ile kanuni katika nyumba yetu mwaka 2001.
2001.
2001.
That is when we told our daughter Rose,
Hapa ndipo tulipoambia binti yetu Rose, kwa sababu hakuna chakula nyumbani, tunajua Mungu wetu atapeana.
because there is no food at home, we know our God will provide. So when you go to school, try to go for a second helping,
Kwa hivyo ukienda shule, enda uchukue chakula mara mbili,
because you don't know what will happen in the evening.
kwa sababu hatujui kile kitatendeka jioni.
By evening, I told Pastor Grace, I think we can still borrow as we plan this thing.
Jioni nikamwambia Pastor Grace, ninaona tunaweza kuomba tunapopanga hivi.
She said, no.
Akasema hapana.
We agreed that a life of debt shall not be associated with us.
Tulikubaliana ya kwamba maisha ya deni hayatakuwa yetu, kwa sababu kulikuwa na kitabu katika lile duka, sukari robo,
Because there was a book in that shop. Quarter sugar, salt, soap.
chumvi, sabuni.
You know, you think I've always been this good.
Unajua, unaona kama mimi nimekuwa hivi.
No, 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 no.
Hapana.
Wisdom rescued me.
Hekima iliniokoa.
I pray for you one more time.
Ninakuombea mara nyingine moja.
Begin to observe and become wise in the name of Jesus.
Anza kutazama na uwe mwenye hekima katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Finally,
Mwishowe,
the source of wisdom number 5
chanzo cha hekima ya tano
is Christ personified.
ni Kristo mwenyewe
Ama akiwa ndani yako.
akiwa ndani yako.
Now, this is just amazing.
Hii ina ni Wakolosai 2 mstari wa 3.
Colossians 2 and verse 3. Colossians 2 and verse 3.
Wakolosai 2 mstari wa 3.
The Bible says, inside Christ are hidden all.
Biblia inasema ndani ya Kristo
Okay, I say 2 and verse 3.
2:3,
In whom are all the treasures of wisdom and knowledge.
ambaye ndani yake hazina zote na hekima na maarifa zimesitirika.
Imagine everything you ever need.
Yaani chochote unachohitaji,
As far as wisdom is concerned,
mradi hekima inaongewa, imefichwa ndani ya Kristo.
it is hidden inside Jesus. Now, is Jesus inside of you?
Basi Yesu yuko ndani yako?
No, listen to me, everybody. Is Jesus inside of you?
Je, Kristo yuko ndani yako?
Now, if all the treasures of wisdom and knowledge are inside of you,
Basi kama hazina zote na hekima yote iko ndani yako,
what is foolishness doing inside of you?
basi upumbavu unafanya nini ndani yako?
What is ignorance doing inside of you?
Kutofahamu kunafanya nini ndani yako?
In 1 Corinthians 1:24, as I finish.
Katika Wakorintho wa kwanza 1:14,
Because Jesus is presented as the embodiment of God's wisdom.
kwa sababu Yesu anaonyeshwa kwetu kama hekima ya Mungu kamili.
1 Corinthians, quickly media. 1 Corinthians 1 and verse 24.
Kwa Wakorintho wa kwanza 1:24,
Jesus, the Bible says, but to those who are called, both Jews and Greeks, Christ is the power of God and the wisdom of God.
bali kwao waitwayo Wayahudi kwa Wagiriki ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
So, if Jesus is the power of God and the wisdom of God, and then you say you are born again and Jesus is inside of you, it means the power of God is in you and the wisdom of God is residing inside of you.
Basi inamaanisha nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu iko ndani yako kama Kristo yuko ndani yako.
So a relationship with Him is the ultimate source of wisdom.
Kwa hivyo uhusiano naye ndicho chanzo cha hekima.
Do you know that is why now, if we look at the inventors that we celebrate today,
Kwa hivyo unajua waliovumbua vitu ambavyo tunawasherehekea leo
they were born again believers.
walikuwa wameokoka, walikuwa Wakristo.
They were Christians. Talk about Isaac Newton.
Ongea kuhusu Isaac Newton, ongea kuhusu Michael Faraday,
Talk about Michael Faraday. I mean, the discoverer of penicillin.
aliyetambua penicillin.
Hey, I can go on and on.
Ninaweza kuendeleza.
People discovered the law of thermodynamics and dynamics, all those things that finally made traveling easier.
Watu waliotambua sheria ambazo zilifanya kutembea kuwe rahisi.
The two sons of Bishop Wright, Wilbur and William, the ones that 1904, they made the 1906, they made the first aeroplane.
Wale ambao walitengeneza ndege ya kwanza, wale watoto wa Bishop Wright, baba yao alikuwa askofu,
Their father was a bishop. And they believed it is possible for something that is heavy to fly.
na waliamini ya kwamba kitu kizito kinaweza kupaa.
In the meantime, in that 1906,
Katika mwaka huo wa 1006
there was a major conference for scientists.
kulikuwa na kongamano kubwa la wanasayansi,
And the scientists concluded it is not possible for iron to fly.
na wanasayansi wakatamatisha ya kwamba haiwezekani kwa shaba kupaa juu.
Meanwhile, two twins,
Vijana wawili wa mapacha
They were busy organizing, using the wisdom of the kite.
walikuwa wanatumia ile hekima ya kite.
And how many of you know shortly in 1950s, the fastest commercial plane, the Concorde,
Na mwaka wa 50 Concorde,
that plane goes Mach 2.
hiyo ndege inaenda haraka.
Not even in miles. I know I'm speaking science.
Ninajua nanena sayansi, injinia hapa anaelewa.
Only engineer is understanding me. That means it would go past the speed of sound.
Yani inaenda zaidi ya sauti, kasi
Yani inapita, then sauti inafuata nyuma. Mnauliza, what happened? It has gone.
imeenda.
Brethren, your mind, you have the mind of Christ. Can I finish at this? You have the mind of Christ.
Wacha nimalizie. Uko na hekima, mawazo ya Kristo.
Your mind is not a Meru mind.
Mawazo yako sio ya Kimeru,
Your mind is not a Kalenjin mind.
akili zako sio za
You have the mind of Christ.
uko na mawazo ya Kristo.
So solve that equation.
Kwa hivyo pambanua hilo jambo,
Solve that destiny equation.
jua hilo jambo ambalo linakusumbua la hatima,
Hallelujah. Solve that equation.
weza kupata jibu ya hilo jambo.
Man, I would like to preach 2 more hours.
Ningependa kuhubiri masaa mengine mawili
Because this is so serious.
kwa sababu hii inamaanisha sana, lakini nataka kukusamehe na nikuachilie.
But I want to forgive you and let you go. Stand up, everybody.
Tusimame kila mtu.
Oh, hallelujah. Give the Lord a mighty hand of praise.
Hallelujah. Tumpatie Bwana makofi ya shangwe.
Give Jesus a mighty hand of praise.
Patie Yesu makofi ya shangwe.
Lay one hand on your head and say, I receive the wisdom of God.
I receive the wisdom of God.
Say, I will solve my destiny equation.
I will solve my destiny equation.
I will receive the formula
I will receive the formula.
to get into my city of destiny.
Get into my city of destiny.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
So right now, I pray for you. Every self-defeating thoughts, I uproot them out of your system in the name of Jesus. I release upon you the wisdom of God in the name of Jesus. You are no longer a problem. You are now a solution carrier. You now know what to do. You now know the way out. In the name of Jesus. You shall not sell your birthright. The wisdom of God is upon you. Zetalabaradish. I release the wisdom of God. I activate Jesus, the wisdom of God and the power of God is living inside of you. Receive the wisdom of God in the name of Jesus. The scientist who discovered the law of density,
Mwanasayansi ambaye alivumbua ile sheria ya uzito
he was given a crown.
alipatiwa taji.
But the king suspected that the one who made the crown
Mfalme akawaza ya kwamba yule aliyetengeneza ile taji alitumia dhahabu ambayo si ya ukweli.
used fake gold. So he was told, make sure you confirm whether this crown is legitimate gold or he has mixed it with something.
Akaambiwa angalia hii taji kama ni dhahabu ya ukweli ama ni kitu ambacho kimechanganywa.
Then he went into a bathtub.
Alafu akaingia pahali pa kuogea,
You know a bathtub?
ile bathtub ya kuogea, karai kubwa ile ya chuma ya bafu.
Ile karai kubwa. When he entered,
Alipoingia ndani,
he displaced water
maji yakamwagika
up to the level that fit his size.
kiwango ambacho kilitoshana na yeye.
He came out naked.
Akatoka uchi wa mnyama.
And he says, Eureka, Eureka. Oh, my science teacher alikuwa anasema, Eureka, Eureka.
Akasema Eureka, Eureka. Eureka.
I pray for you today.
Ninakuombea leo.
Let a eureka moment happen to you in the name of Jesus.
What?
Say amen.
So shall it be for you. In Jesus' mighty name. Give Jesus a mighty hand of praise.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Greet somebody who is wise next to you.
Salimia mtu ambaye ana hekima karibu na wewe.
Tell them you appreciate their wisdom.
Waambie ninafurahia hekima yako.
Come on, go to somebody. If you are not seeing anybody wise next to you, you can go to that other one. Tell them you are a wise person. I celebrate your wisdom. In Jesus' mighty name. And now may the grace
Amen. Women.